Bwana, katika mizunguko zunguko yangu nikaamua nipitie hapa nije kukufahamisha. Huyu ni binti yangu, dada yako.
Dada yangu?
Ndiyo.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, oh, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe. Kumbe mapenzi ni matamu, kukupata wewe nimepona shida. Tupendana mimi nawe, tusiachane kama wale. Time, time, oh, time of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi, muda wa mapenzi, time, oh, time of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi, muda wa mapenzi. Unanipa furaha moyoni, nimepona majeraha ya ndani. Ndege msituni wanapendana.
Mbona kama hauko sawa?
Naam. Nimefurahi tu baba. Umesema anaitwa nani?
Ah? Kumbe sijakwambia vile. Anaitwa Pamela. Ana jina zuri sana.
Ya. Ya lake zuri sana, hata mimi nimeona.
Naam. Hivi unajua siku hizi mpaka wamama watu wazima wanaingia live. Unaweza kuta umeingia TikTok hivi bahati mbaya unakuta mama linene hapo lipo live TikTok linaongea na watu wadogo kabisa. Serious all time. Zakutadia. Serious kabisa. Sasa jiulize mama mtu mzima kama huyo atafuta nini?
Samahani, huenda nimekuja wakati mbaya. Hii familia kuna namna mnavyoishi kwa kudharau hisia za watu wengine.
Mbona simuelewi huyu binti?
Umefuata nini? Sema shida yako.
Nimekuja kuomba msamaha.
Ehe. Kwani ulifanya nini?
Mimi ndo nilimteka Duma.
Eh? Hey. Naomba utoke nyumbani kwangu. Tena toka sasa hivi kabla sijakuitia polisi. Gaidi mkubwa wewe. Hebu toka!
Mama, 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 please.
Toka!
Please. Mwache kwanza ajielezee. Tumsikilize.
Hello. Mm. Ah, ndiyo inanitosha, lakini pia kama ikipatikana ya kuongezea itakuwa vizuri zaidi. Mm. Nitashukuru sana. Aya, asante.
Nilikuwa ndani ya jangwa, my love, ukanitunuku gizani ukawa mwangaza wewe. Wish ungekuwa wa kwanza wa ubavu.
Dada yangu Mama Dranas, we ni mtu mbinafsi sana. Yaani wewe unaangalia nafsi yako tu basi. Wewe ni mtu wa kudiriki kunyanyua mkono wako kunitandika mikofi eh?
Kakangu, naomba unisamehe. Ilikuwa ni jazba tu.
Jazba. Kama na mimi ningepatwa na hicho ambacho unakiita wewe jazba, ingekuwaje? Yaani mimi nikaanza kutandika makofi hapa.
Nisamehe kakaangu. Naomba unisamehe. Sitarudia tena.
Ujiulizi kwa nini nilinyamaza? Upo kimya tu. Na leo nakwambia kwamba kwa nini nilinyamaza. Nilinyamaza kwa sababu mimi nina hekima. Mimi nina busara, vitu ambavyo wewe huna, Mama Dranas. Sawa, mimi naweza nikakusamehe, mimi sina shida. Wewe ni dada yangu. Lakini vipi kuhusu Dranas? Mtu ambaye umemnyima haki ya kumtambua baba yake kwa zaidi ya miaka 30. Eh? Dada yangu, maisha yanakwenda yanabadilika. Watoto wanakuwa. Sasa hivi Dranas anaishi maisha ya furaha na amani, yuko kwa baba yake. Aliyebaki kuwa mpweke ni wewe. Afu unaendelea kuniudhi. Nikiondoka na mimi utaishi upweke kama mchawi. Dada wachawi wana wenzao wanakutana nao usiku. Lia, ukimaliza tutakutundikia drip.
Baba,
Naam.
uliniuliza kama sipo sawa
Ndio, nilikuona hauko sawa.
na bado sipo sawa.
Kwa nini?
Huyu ni mwanamke wangu mimi.
Nini?
Huyu ni mpenzi wangu huyu. Na nimelala naye huyu zaidi ya mara moja. Hata jana usiku si alikuwepo hapa huyu?
Kama naongopa baba akili mwenyewe. Muulize mwenyewe mimi nani yake.
Hivi hayo nayoambiwa ni kweli? Mungu wangu, hivi nitaiweka wapi mimi sura yangu?
Kingine kilichonileta hapa ni kuja kuambia kuanzia leo sitomsumbua tena Duma, na mwacha awe huru na maisha yake.
Nashukuru kusikia hivyo. Ni vizuri pia upate mwanaume atakayekupenda na sio kulazimisha mapenzi kwa mtu asiyekupenda. Sawa?
Uko sahihi na unajiamini kwa sababu hii nyumba ni ya washirikina na waganga wa kienyeji.
Moyo, naomba utoke sasa hivi. Usione nimekaa kimya ukaanza kutupanda kichwani. Tafadhali.
Lazima muwe wakali kwa sababu mnaficha uovu wenu. Hamtaki jamii ijue kwa sababu shangazi yako ni mchawi na ni mshirikina wa kutupwa. Na
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time.